Viongozi watano wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, CHADEMA, leo hii wameitikia wito wa polisi baada ya vurugu za uchaguzi mdogo ambazo zimesababisha msichana wa chuo kikuu nchini humo kuuawa kwa kupigwa risasi Februari 16. Viongozi hao ni naibu katibu mkuu bara wa chama hicho John Mnyika, mwenyekiti wa baraza la wanawake Halima Mdee na mwenyekiti wa kanda ya Serengeti John Heche na mweka hazina wao Esther Matiko.
Kimsingi kuna fununu mbili. Fununu ya kwanza ni kwamba wanakusudia kutufungulia mashauri ya kwamba tumeandamana bila kibali. Hii ni fununu ya kwanza. Lakini fununu ya pili tunaelezwa kwamba kuna watu wanadhamiria kubambikiza mashtaka ya kuwahusisha viongozi na kifo cha Akwilini ambaye kimsingi inajulikana wazi kabisa kwamba amefariki kutokana na mashambulizi ya risasi.
Viongozi hao tena watatakiwa kuripoti polisi Jumanne ijayo. Katika hatua nyingine, mwili wa afisa wa CHADEMA aliyetekwa, kupigwa na kuuawa, tukio lenye kuhusishwa na uhasama wa kisiasa, Daniel John ameagwa leo jijini Dar es Salaam.
Wale ambao wanahusika, serikali pamoja na vyombo vyake, tunaitaka iwe inachukua hatua kuhakikisha mambo kama haya hayatokei, na pale yanapotokea basi wachukue hatua za haraka kuhakikisha wanaohusika wanapelekwa katika vyombo vya sheria.
Mwili wa marehemu unasafirishwa kwenda Mafinga mkoani Iringa kwa ajili ya mazishi.